Makusanyo ya mazao msimu 24/25. Ndugu wanachama, hali ya makusanyo ya mazao kwa msimu 24/25 ni kama ifuatavyo. Ufuta tumeweza kukusanya tani 84.7 sawa na kilo 84,771. Mbaazi tumeweza kukusanya tani 120.1 sawa na kilo 120,186. Korosho tumekusanya tani 2,011.8 sawa na kilo 2,011,832. Hali ya makusanyo ni ya kuridhisha na kwamba tunawapongeza sana wanachama wote walioshiriki kufikia makusanyo haya, na tunaendelea kuwaomba tuendelee kujitoa kwa ajili ya kuleta mazao kwenye chama chetu. Mapato na matumizi msimu wa 24/25. Ndugu wanachama, kwa msimu wa 24/25 tumefanikiwa kupata shilingi milioni 356,86,449.68 kwenye vyanzo vyetu kama itakavyosomwa kwenye agenda itakayofuata ya hesabu za mapato na matumizi. Katika mapato hayo, chama kimefanya matumizi ya shilingi milioni 355,860,388 na senti 00 na kubakiwa na shilingi 226,061 na senti 68. Wanachama, kama ilivyokuwa taratibu kwa vyama vya ushirika kufanyiwa ukaguzi kila mwaka, chama chetu kilifanyiwa ukaguzi, na moja ya hoja kubwa iliyojitokeza ni kuwa na idadi kubwa ya wanachama wasiolipa hisa na wasiomaliza kulipa hisa kwa mujibu wa masharti ya chama chetu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kuna jumla ya wanachama 421 waliomaliza kulipa hisa zao. Wanachama 43 hawaonekani, hawana hisa hata mmoja. Wanachama 427 hawajamaliza kulipa hisa zao, na wanachama 87 hawaonekani kuwa na taarifa yoyote katika kumbukumbu za chama. Ndugu wanachama, hoja hii ni mbaya kwetu. Tunaonekana ni wanachama tusiokuwa tayari kufuata sheria na taratibu za ushirika na masharti yetu tuliojiwekea. Ninayo orodha ya wanachama wote na hisa zao. Orodha hii itabandikwa katika mbao za matangazo zilizopo katika ofisi za chama chetu. Kila mwanachama afike kusoma jina lake na kutambua hali yake kwenye hisa. Ikiwa utaona jina lipo katika kundi la wasiokuwa na hisa, utatakiwa kulipa hisa hizo ndani ya miezi 12, na bila kufanya hivyo utaonekana sio mwanachama halali wa umoja na wanachama wako unaweza kukoma. Lakini ukiona upo katika kundi la wanachama wasiomaliza hisa, unatakiwa kumaliza kulipa hisa zako ndani ya miezi 12 pia, ili wanachama wako utambulike kwa 100%. Na kwa wale ambao watakuwa katika kundi la watu ambao taarifa zao hazionekani vitabuni, watatakiwa kuja na vielelezo waliokuwa navyo juu ya uhalali wa wanachama wao katika chama cha umoja ndani ya siku 60 ili kupata uthibitisho wa wanachama wao.
Mwito wangu kwa wanachama, mimi naomba wanachama wahamasike katika kuja juu ya chama hiki, tujiunge kwa pamoja kwa mkusanyiko, tuzalishe korosho kwa wingi na tuwe katika umoja na kiwe katika sifa katika kuhusu juu ya chama chetu.
Changu kwamba ili mambo mwakani kuboresha tu kama mambo yaende vizuri kwa uongozi uliopo sasa hivi huo, waendelee kuboresha mambo yetu vizuri ili wanachama tupate manufaa vizuri. Mimi nashukuru tumelipa deni vizuri, tumemaliza kwa uongozi uliopo, na chama chetu kinataka kiendelee kisonge mbele zaidi, madeni yaishe, na kama hivyo ilivyo tumepunguza, lakini hata hivi kwa sababu wanachama tunatakiwa tuboreshe nayo vivyo ili tupate mapato vizuri na chama chetu kiwe safi.
Ni mwanachama mpya, kwa sababu nilichovutiwa kuingia, kwanza umoja, naona wanalipa kwa wakati.